Na sasa hivi Keisha ni mama wa watoto wangapi? Na Keisha yupo kwenye ndoa?
Mimi ni mama, Mimi ni mama wa watoto watatu wa kiume. Wote ni wa kiume. Yes.
Na uko kwenye ndoa?
Wote ni watoto wa ndani ya ndoa.
Sawa. Na unawezaje kuzipanga kazi zako, muziki na siasa? Wewe sasa ni mheshimiwa mbunge mwenye ushawishi pia bungeni. Unawezaje kupanga ratiba zako?
Wewe ni mtangazaji, unaweza kujua. Nimedrop kidogo kwenye muziki. Nipo zaidi kwenye siasa. Kwa hiyo ndio hicho, ukifanya vitu viwili lazima kimoja kitakuwa juu, kingine kitakuwa chini. Ya, lakini siasa ipo, sanaa ipo kwenye damu. Ipo yani, hata ukiniita saa ngapi naweza nikaimba.
Kuna watu wale walikuwa wanasema bwana Keisha kaachana kabisa na muziki, kaingia direct kwenye siasa. Muziki sio mpango wake tena.
Jamani, recently miaka 3 imepita nimetoa album yangu ile ya EP ya Mwangaza. Kwa sasa nawezaje kuwa nimetoka? Sijatoka, lakini ni kwamba nipo tu slow slow hivi kidogo. Yani nafanya muziki nikijisikia.
Unamzungumziaje mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo kwenye kazi yake ya siasa? Ndio msimu wake wa kwanza kuingia bungeni. Amekuwa mbunge wa namna gani kwako?
Kwangu mimi amekuwa mbunge mzuri sana. Yaani kwa kweli, to be honest, sikutegemea. Sikutegemea, lakini Baba Levo ni mwakilishi mzuri sana wa wana Kigoma. Sana. Yaani unamuona kabisa hata akiwa anazungumza shida za wana Kigoma amezivaa kwa sababu ameziishi. Unamuona kabisa ni mtu ambaye ameziishi zile shida, anatambua, anakumbuka alipotoka. Yaani pamoja na kwamba mnamuona Baba Levo na maisha sasa hivi anaishi maisha mazuri, lakini anafahamu shida za wana Kigoma. Kwa hiyo unaweza kuona ni mbunge, kwa sababu ubunge ni kuwa mwakilishi mzuri kwa watu wako waliokutuma kazi. That's it. Hakuna kikubwa. Na yeye ameprove kuwa ni mwakilishi mzuri kwa wananchi wake. I'm so proud of him.
Hivi karibuni ili trend Baba Levo akiwa anatoa hoja kwa ajili ya wananchi wake wa Kigoma, lakini pia akiwaelezea vizuri dereva bodaboda, lakini akawa kama anakasirishwa hivi na taarifa nyingi za Mheshimiwa Keisha. Ilikuwaje ile?
Reaction yake tu labda mkuelewa, lakini hakuwa amekasirika. Na uzuri alinijibu hoja yangu, kwa sababu hoja yangu mimi ilikuwa ni kumpa taarifa yeye declare interest, sababu kwenye kanuni za bunge zinamtaka yule mtu ambaye anahusika na jambo fulani, before hajazungumzia hilo jambo a declare interest kwamba na yeye ni mhusika. Kwa hiyo ni sasa mimi nikiwa nazungumza masuala ya sanaa, nazungumzia usanii, kwa lazima niseme mimi kama msanii na declare interest, mimi ni msanii. Kwa hiyo nazungumzia hizi jambo ambalo nalifahamu, nina uzoefu nalo, nalifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikumkumbusha yeye, labda hakuwa ameelewa mwanzoni, aka react vile, lakini baadaye alinielewa, tukapeana mkono kabisa. We are very okay.
Mkiwa nje ya bunge baada ya kikao kile cha bunge, ilikuwaje ulipokutana na Baba Levo? Na kama kuzungumza mlizungumza nini?
Baba Levo pale pale tu alipomaliza kuongea tukacheka. Yaani msitishwe na reaction za bungeni. Hata wapinzani wale tunakulaga sahani moja. Yaani pale ni kazini, wanazungumza shida za watu wao, wanakosoa serikali, lakini tukitoka pale sisi ni marafiki. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi na Baba Levo, ukiachana na kwamba mimi na yeye ni marafiki toka miaka hiyo, bado sisi ni marafiki. Tukimaliza pale tunaondoa. Yani kama uliona ni shida, haikuwa shida. Mimi nilikuwa natekeleza jukumu langu au wajibu wangu kama mbunge ambaye nampa taarifa mheshimiwa mwenzangu kwamba kumkumbusha declare interest ya lile jambo alikuwa analizungumza. That's it.
Kila mwanadamu atarejea kwa Mungu. Kama itafikia wakati wa wewe kurejea kwa Mungu, nadhani Watanzania wakukumbuke kwa nini Keisha?
Watanzania wakumbuke kwamba mimi ni mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu. Na nimekuwa sauti nzuri toka nimekuwa msanii mpaka sasa hivi mwanasiasa. Na nasimamia jambo langu na nahakikisha jambo langu nalimaliza. Kwa nimekuwa ni mbunge ambaye nasimamia jambo langu moja na likamilisha kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo watu watanikumbuka kwa yale ambayo nimeyasimamia na yakatimizwa. Ni hayo.
Tuelezee tarehe 10 jinsi ambavyo umejipanga kwenye ushiriki wako, lakini unatamani kukutana na nani?
Tarehe 10 natamani kukutana na kina Saida Karoli. Natamani kukutana na Mwasiti tena, besti yangu. Natamani kukutana na Stara Thomas, dada yangu. Natamani kuwa nakutana na kina Keyara, yani Afande Sele. Itakuwa ni siku nzuri sana kwetu. Tutakumbushana story nyingi sana kama ambavyo leo tunavyokumbushana tulivyokutana hapa. Ni muda mzuri sana na nakwambia ukweli, mimi nikiendaga sehemu huwa na play nyimbo za siku nyingi. Watu wana enjoy sana ule muziki. Na the idea, na mtu alishanipa hii idea, hivi kwa nini msifanye jamani hizi show? Alafu nakuja huku nakutana na mtu na Madia ana idea kama hiyo. Kwa kweli mimi nimemsupport na nimependa hii idea ya kutengeneza miaka 30 ya kuipa heshima Bongo Flava, kwa sababu hata ya mafanikio ambayo unayaona leo ya wana Bongo Flava, kwa sababu kuna watu walipata jasho, walitoka jasho kali kupambania huu mziki mpaka umefika hapo ulipofika leo hii, unawapa maisha watu. Kwa hiyo lazima heshima yetu tupewe. Kwa hiyo kama kwa mara moja kwa miaka hiyo tukakumbukwa kwamba ni watu ambao tuli participate kwenye huu mziki tukaufikisha mahala fulani, ni jambo zuri sana na ni idea nzuri sana. Na niwapongeze wenye wazo, nipongeze wale waliokubali kushiriki, na nitafurahi sana na dada yangu Lady Jaydee akiwepo pale, maana mimi pamoja na yote mimi alikuwa ni role model wangu Lady Jaydee. Naweza kusema ni role model wangu mpaka sasa. Amefanya huu mziki kuwa sehemu nzuri sana. Amefanya wanawake wengi wamejiamini kupitia mziki. Yaani yule ni icon katika Bongo Flava kwa wanawake. Nitatamani sana nimuone hiyo siku na yeye.
Na Mheshimiwa Keisha, kuelekea kwenye hii show, najua pale bungeni kuna time mnapataga, mnakaa wabunge, mnakula pamoja, mnafurahi. Wanaizungumziaje show ya tarehe 10 mwezi wa 7 2026 Mlimani City, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yaani sio tu bungeni. Juzi nimewapostia vituo vya ticket vya kila mtu ananitumia message, jamani mimi nashiriki vipi? Inakuwaje hii jambo na nini na nini? Watu wanatamani kushiriki, natumai wataenda kushiriki. Walinipigia simu Mheshimiwa Nape, nipigia simu Mheshimiwa Zainab Katimba na wengineo. Wanatamani sana kushiriki na I hope tutawaona pale hiyo siku ya tarehe 10 Julai.
Mimi nimekuuliza maswali mengi sana na mimi nakupa nafasi ya swali moja kwangu.
Okay. Unadhani industry hapa ilipo ni sehemu nzuri ilipofika au unafikiri ingefika pakubwa zaidi?
Ilipo ni sehemu nzuri, lakini ingefika pakubwa zaidi, na wakuisemea industry ni nyinyi wabunge ambao mpo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani nimekujibu sahihi.
Yeah, umenijibu sahihi. Umenipa nafasi ya kuuliza. Yes, kwa umenijibu sahihi.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.